Shalom shalom, watu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na tunahitaji tujifunze topic leo inasema hivi kwamba ndoto hizi tano unapoziona, jua kuna watu wanakuloga kwa siri ila hujajua. Ndoto tano za watu wanaokuloga kwa siri, na nitakufundisha namna ya kuwashughulikia na utaanza kufurahia maisha. Ndoto ya kwanza, unapoona unapelekwa kwa waganga, na unapelekwa kwa waganga aidha na mtu unayemjua au mtu usiyemjua. Kuona unapelekwa kwa waganga ina maana ni adui anayelenga kuiba nyota, lakini pia kukupeleka kwenye madhabahu za giza ambazo zinalenga kuharibu future ya maisha yako. Wengi wanaota ndoto za ajabu. Ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga. Sasa kama hakuna uchawi wala uganga, na Mungu anatambua ishara za uongo na kutia wazimu waganga, kama alivyosema kwenye kitabu cha Isaya 44:24 mpaka 26, na akasema kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, Mathayo 15:13. Kwa nini wewe bado unaonekana unafanyishwa hayo? Ina maana adui anakuwa analenga kukuumiza. Lakini ndoto ya pili, unapoona unanyolewa nywele au unakatwa kucha ndotoni na mtu unayemjua au usiyemjua, unapoona hivyo, ina maana ni kuondolewa kibali, neema, kulogwa. Wengi wachawi huwa wanaweza kubeba nguo ya mtu, wanaweza kubeba nywele ya mtu, nyayo ya mtu, kucha ya mtu au chochote cha mtu ili wafanye kitu cha kishirikina. Sasa ukiona nywele zako zinachukuliwa, ukiona kuna kitu chako kinachukuliwa, jua moja kwa moja adui analenga kuiba, kuharibu na kuchinja maisha yako. Unachohitaji sasa ni kurudi kwenye misingi ambayo nitakuelekeza baadaye. Lakini ndoto ya tatu ambayo inaonyesha kwamba mtu anakuloga kwa siri ni pale unapoona mtu anakutamkia kabisa kwenye ndoto. Unaona mtu anakutamkia tu, labda ni ndugu, ni jamaa, marafiki, au ni mtu ambaye ulimwamini sana, lakini ndotoni anakuambia mimi nakuloga, au anafanya kitu, kitendo cha uchawi ndotoni. Labda unaona ni kama kuna kitu anakufanyia, anakuchanja, au anafanya kitu fulani, ishara fulani ya kichawi, jua huyo ndo mchawi wa maisha yako. Lakini nne, unapoona mtu labda anaandika kitu, labda ni kwenye karatasi na anatamka maneno, au labda anaangalia jua linapozama, anainama kwa kutamkia maneno, na maneno unayasikia yanakuwa ni lengo la kukulaani, jua huyo ni mtu ambaye anafanya ushirikina juu yako. Kwa Mungu ameamua amdhihirishe ili uchukue hatua ya imani ili uweze kukombolewa. Lakini mwisho kabisa, ndoto ya mwisho kabisa, unapoona unalishwa vyakula, upo kijijini na uko peku, au unashangaa upo uchi, umeibiwa nguo zako, umeibiwa begi lako, ina maana ni watu ambao wanalenga kuiba hatima. Au unaona umepotea, ina maana kuna mtu amekupoteza, amekuteka, amekuweka kwenye labda gereza. Ina maana ni watu ambao ni washirikina au ni watu wa giza ambao hawalali wala hawasinzii, wanaolenga kufunga, kuiba, kuchukua na kuharibu maisha yako. Kwa hiyo unahitaji nini ufanye linapotokea jambo hilo? Jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwamba amekuwekea wazi yule adui au kitu kinachoendelea kwenye maisha yako kibaya. Cha pili, omba rehema na kwa toba ya kweli na kwa kumaanisha na kuwa tayari kusamehe wote waliokukosea. Maana usipofanya hayo, ina maana Mungu hatakupa matokeo. Lakini kitu cha tatu, jitahidi kusamehe na kuachilia wote waliokukosea. Lakini cha nne, Jitahidi kutamka juu ya nini unataka kiwe kwenye maisha. Wengi hatujui, lakini kauli zetu, mawazo yetu na maneno yetu yanaweza yawe ni chachu ya kubadili maisha yetu. Kwa hiyo unapokuwa duniani unahitaji haya mambo matano uyazingatie, kwani yatazidi kukupa kibali, yatazidi kukupa hekima, yatazidi kukupa maarifa ya kimungu, na hapo ndipo utashinda kirahisi. Kumbuka Ayubu 33:24 mpaka 25 mpaka 24, maandiko yanasema lazima kuwe tayari kutangua na kuharibu. Hiyo ni Isaya 44 mstari wa 23, 24 mpaka 26. Maisha na safari yako, lazima tukubali kwamba tunapomkiri Kristo Yesu anaweza kufanya chochote muda wote kwenye maisha yetu. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.